The new Note.
Infinix, the future is now.
Poleni bwana kwa kinachoendelea so far.
Na nashukuru sana.
Nimeona taarifa hapa kupitia vyanzo mbalimbali kwamba anachohojiwa na alichoitiwa ni kwamba kutokana na kuicheka picha ya rais.
Ndio.
Hebu tueleze kuhusiana na hilo, advocate.
Kwa hiyo Idris leo ndo baada ya siku 3 kumkamata leo wameweka wazi kwamba wanamshtaki kwa wanamhoji of course kwa kosa la chini ya kifungu cha 23 cha sheria ya makosa ya mtandao, yani kosa la kufanya tunasema uonevu kwenye mtandao, ama kwa Kiingereza au kisheria tunasema cyberbullying, dhidi ya picha ile ya Mheshimiwa Rais ya suti.
Tayari umekwisha mtoa kwa dhamana ama bado?
Jana wakati wanatoka kufanya upekuzi nyumbani kwake usiku, alituambia dhamana ipo wazi, sema kwa sababu ilikuwa ni usiku tulikuwa tujaweza kutimiza masharti. Kwa hiyo sasa leo sasa hivi wamemaliza kumhoji muda huu, ndo tunafuatilia kwa sababu tunawadhamini, tuone kama sasa watasaini hiyo bond na waweze kuachiwa.
Dhamana inahitajika, vigezo ni nini? Inatakiwa watu wangapi na kiasi gani?
Jana walituambia watu wawili wa wenye utambulisho wa serikali hao wanatosha tu kwa ajili yao, lakini sasa sijajua position ya leo itakuwaje, lakini hiyo ilikuwa na jana.
Lakini hii ni kosa la pili pia ambalo linamhusisha rais. Ile la kwanza liliishia wapi, na je, kuna effect yoyote katika hili la sasa?
Kama utakumbuka, baada ya yeye kuhojiwa mara ya kwanza, Idris alitoka kwenye vyombo vya habari na akaeleza, akamtaka radhi rais kama alikuwa amemuumiza, na akaeleza wazi kwamba yeye ni msanii na anafanya comedy usanii. Kwa hiyo baada ya hapo alikuwa na ripoti kituo cha polisi, lakini kesi siwezi kusema kama au vipi, lakini kuna kipindi aliambiwa asiripoti tena. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba ile issue iliisha kwa sababu labda alitoka kwenye vyombo vya habari na akaongea wazi kwamba yeye ni msanii na huwa katika kazi zake za political satire ama za ucheshi huwa kuna vitu kama hivyo anafanya. Kwa hiyo hiyo hatuwezi kuzungumzia kwa sababu sijui kama iliishia hapo.
Ye yuko na hali gani kwa maana ya muonekano, emotionally, saikolojia yake? Wewe kama wakili umemwonaje?
Ipo sawa, amepewa haki zake kama mtu mtuhumiwa wa kawaida, kama yuko sawa tu, sema huwezi jua kwa sababu siwezi kuzungumzia hali yake kiundani zaidi, lakini yeye mwenyewe yuko vizuri wala si.
Wewe kama wakili unahisi comedy ambayo anaifanya ni safe kwake, kwa sababu watu wanahisi kama vile anasahau labda kwa kile ambacho kinaweza kumtokea kwa utani wake?
Sitaongea sana sije nikaingilia uchunguzi wao, lakini unajua kwa nchi ambazo kunategemea na context ya nchi, labda kwa nchi kama kwetu unaweza kusema labda political satire au mchezo wa kisiasa unaweza ukawa sio mzuri kwa sababu ya mindset labda au uelewa wa watu, lakini ukiangalia nchi kama Marekani, nchi za South Africa, hata wenzetu kama Kenya, wanafanya hizo ucheshi wa kisiasa. Hata hapa Tanzania ukiangalia wacheshi kama Steve Nyerere au yule jamaa mwingine ambaye anamuigiza Rais Magufuli wanafanya, nadhani ni part ya sanaa. Lakini sasa ukiangalia na context labda ya nchi yetu unaweza kusema labda ni kosa, lakini mimi kama wakili wake nitamtetea mahakamani kuonesha kwamba atachofanya yeye ni usanii na hana lengo la kumdhihaki mtu, bali anafanya sanaa tu.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Basi nashukuru sana advocate kwa taarifa hii. Kila laheri leo katika kumtafutia dhamana yake.
Nashukuru sana.